Baba amekabiliwa na mashtaka ya kumuua mwanae kwa kumshambulia kwa bunduki katika nyumba moja huko mashariki mwa Texas, tukio ambalo mamlaka zimesema ni uhalifu wa ajabu. Michael C. Howard mwenye umri wa miaka 68, wakili kutoka Houston, inadaiwa alikosea kumtambua mwanae mwenye umri wa miaka 20 Mark Randall Howard na kumchukulia kuwa mgeni aliyevamia nyumba yake alipojikwaa na kumpiga risasi kwa bunduki ya shotgun jioni ya Jumapili. Tukio hilo lilitokea katika nyumba moja huko Sabine, takribani maili 170 kaskazini mashariki mwa Houston. Kwa mujibu wa ofisi ya Sheriff wa Sabine, kaunti ya Howard kuripoti tukio hili mara moja. Badala yake alitumia trekta kubeba mwili wa mwanae umbali wa takribani maili 2 hadi sehemu ya mbali kwenye shamba lake lenye ukubwa wa ekari 2500. Huko aliweka mwili wa Mark juu ya kilima cha takataka za mbao na alijaribu kumchoma moto. Haikuwa hadi alasiri ya Jumatatu, takribani masaa 17 baada ya tukio hilo, ndipo Howard alipotoka ofisi ya sheriff kuripoti tukio hilo. Maafisa wa sheriff waligundua sehemu za mwili na mifupa kwenye kilima hicho cha takataka na kupeleka kwa daktari wa uchunguzi wa maiti wa kaunti ya Jefferson. Michael Howard aliwaambia wapelelezi kuwa tukio hilo lilikuwa ajali mbaya, akidai kuwa alimchoma moto mwanae kulingana na kile alichokihisi mwanae angekuwa anataka. Mark Howard alikuwa na ulemavu, lakini alikuwa na uwezo mzuri na alikuwa akifanya kazi. Mamlaka zilishughulikia wizi mkubwa wa kuvuna na trekta vilivyomilikiwa na Michael Howard. Naibu JP McNoff hakusema kama wizi huo ulileta mabadiliko katika mtazamo wa Howard kumuhusu mwanae kama mgeni aliyevamia. Howard anashikiliwa gerezani katika kaunti ya Sabine kwa dhamana ya dola milioni 20, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 51 za Kitanzania, akikabiliwa na mashtaka ya mauaji na kuingilia ushahidi.